1.
Mathayo 1:1 inasema hivi, Mathayo Mtakatifu 1:1, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu.
Nasema nini? Simama mwalimu. Hakusema kitabu cha watu wote. Tusomee Quran Bakara 1:1.
Bakara 1:1.
Dhalika likitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu ambao huyaamini asionekana, maadamu amesema na Mwenyezi Mungu na mtume wake, na usimamisha sala na utoa katika yale tuliyowapa, na ambao wanaamini aliyoteremshwa kwako na aliyoteremshwa kabla yako, na wanaamini kuwa iko akhera.
Naam. Naam. Naam, endelea. Naam. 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 Simamisha hapo mwalimu. Hii ndio sababu ilinifanya nisilimu, na mambo ni mengi sana ambayo ilinithibitisha mimi nikae na imani yangu. Tangu nisilimu ni 96 na zaidi kama niko na 22 years nikiwa Muislamu. Alhamdulillah,
Takbir!
kupitia Uislamu nimefaitika, juu nimeona nikiomba Mungu kila siku Mungu ananisaidia na anapokea ndoa yangu. Kwa hivyo naomba wenzangu mjue kwamba kitabu cha Bible ni kitabu cha ukoo wa Israeli, sio kitabu ya watu wote. Lakini Quran ndio inasema dhalika likitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin. Yaani hii kitabu hakina shaka ndani yake, ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Takbir!
Hakikutaja Mkamba, Jaluo wala Muisraeli. Hii ni kitabu ya watu wote. Narudisha mic. Oh, ningependa kusema kwa Kikamba nego iba anu mainena nena makaja kamwana kaka asilimu kasilimu nundu akwenda mbesa. Aislamu twinenga naye mbesa, lakini ako kakwa ena thina fulani nina jono nginyani munenge nundu ithi mwe ngai aitie Muislamu na Muislamu ni mandugu. Nikizungumzia kwa Kiswahili, Mwenyezi Mungu anasema innal mu'minuna ikhwa, sisi Waislamu yoyote ni ndugu wa Muislamu. Mimi nikiharibikiwa na safari hapa Pangali, nitatoka hapo nitaenda kwa Muislamu, ni aidha ni Horoma ama ni Munyayaya, na nitamwambia ndugu yangu nimechelewa hapa. Hata niambie wewe ni Alshababu ama ni nani, atanipokea na atanipatia mahali ya kulala, wala hata kuwa na shaka akiona kama nitamuibia. Lakini wewe leo Mkikuyu akiharibikiwa na safari pale akuje kwa Mkamba, atasema ah, Wakikuyu ni waizi. Kwa hivyo nazungusha mic hapo.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu ni wadogo nini? Nataka isijibiwe kwa nguvu ndugu zanguni. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, mashallah. Kwa majina mimi naitwa Mohamed Mnyoki, na pale mbeleni nilikuwa naitwa Msembi Mnyoki, lakini kwetu naye ni pale naye naitwa Moi. Moi unaingilia mwingi, unaenda mtoto ya ndoa, wale Wakamba wanayefahamu. Lakini makao yangu mimi naishi hapa Madogo, wenyeji wote wa Madogo alhamdulillah nafikiri wananijua. So lengo la madhumuni mimi kuingia dini hai ya Uislamu, kwanza mimi niliona Waislamu kwanza wana upendo sana, wanapendana wao kwa wao wenyewe. Lakini tukienda pande ya Wakristo, mimi nikakuta Wakristo wao kuna vile inaenda sengemnenge. Sengemnenge unakuta wale watu ambaye wanajiita mapasta ndio wao wanapendana, na Wakristo wale wa chini wanaambiwa watoe sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na ile sadaka inachukuliwa inakuwa ni ya mtu wa ama wale viongozi. Anakuwa wao wanaenda na magari na ule mtu mwenye kutoa anaenda na mguu. Hiyo inaingia akilini ya mtu kweli? Wewe unatoa, mwenye unamtolea unaambiwa ni Mwenyezi Mungu, lakini mwenye anaipokea ama anakuambia watoe, yeye anaenda na gari, wewe unaenda na mguu. Inaingia akilini ya binadamu hiyo. Ayo wewe mwenyewe ni pasta, haujui wale ambaye ni wako chini yako. Hakuna siku moja utasema mimi nasimama hapa nasema huyu ndugu yetu ako na shida, hebu msaidieni. Siku zote tu ni kutolewa juu ya pasta. Hiyo inaingia akilini kweli? So mimi sikulazimishwa na mtu dini, Wala sikuletwa na mtu kwa Uislamu. Mimi niliona muhadhara kama huu Garissa ikiwa inaendelea, mashaikh mashallah walikuwa wanaendesha huko, na nikawacha huko huko, hata sijasema nataka kusilimu huko. Nikakuja hapa, kuna mama mwingine hapa mwenyewe alikuwa naishi kwake, bwanake jeshi. Nilikuwa amenichukua mzuri, hata kama nilikuwa Mkristo, lakini hakuweka mambo ya ukabila wala dini. Nikaanza kukaa kwake, alikuwa anaitwa Mama Halima. So nilipokuja kwake nikamwambia mama, mimi kuna maneno nimesikia kule Garissa nikitafuta kazi ya kibarua ya mjengo, ikaniingia akili mpaka sasa hivi sitaki chakula, nataka unipeleke msikitini. Ai, mama akasema wewe umeingia na wazimu, siku zote tunaishi na wewe hapa, mbona hujasema unataka kuingia Uislamu? Hali nikamwambia mimi leo nahitaji kuingia. Ndio basi babake mwenyewe akanichukua akanipeleka msikitini. Basi mashallah mimi niliingia kwa kupenda kwangu. So nyinyi Wakamba wenzangu, kitu naweza kusema kwa Wakamba, mundu kulazimilio ndi kila kivo we niwo mwene wikala kiliko ni kyaku umanze uwo katika maisha maku mau ni wako ukathiho wenete ba ni wasiwe ni nyakwa kwa kuma wi munini na wafika miaka 18. Baada wafika miaka 18 ulo ndwenda kuthi mantha wia ikala kiliko ni kyaku manze ndini yaku ile tonye kutwara watu. Alhamdulillah rabbil alamin.
Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu Waislamu, siongei sana kwa sababu masaa imeenda yetu hapa. Na majina yangu naitwa Musa Sheikh Musa. Kabla ya Islimu nilikuwa naitwa Joshua Mwendwa. Kwa katika kanisa ya Full Gospel Church, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia kuwa Muislamu.
Takbir.
Uislamu ndani ya haki nini mzuri. Kwa hiyo watu wangu wa Kamba nawaambia hivi, mimi na Kiislamu mzee, mimi na Kiislamu nini nakulazimisha mundu. Ile ndio kweli na kumana uweza kwa mwene. Oni kewa kwa tu lazima kwa no mwenyewe kwa. Kwa akamba wenzangu ni ndio mnikendeni ya Kiislamu ndio mzee ndio mzee. Sala taala. Barakallahu.
Takbir Waislamu. Na mimi yangu ni ya kesho, au sio? Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu aponye wagonjwa wetu ambao wako katika mkutano huu na wagonjwa wetu ambao wako majumbani.
Amin. Amin.
Kila mwenye matatizo Allah amuondolee matatizo yake.
Amin.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi ajalie amani katika nchi yetu ya Kenya.
Amin.
Aondoe kiongozi ambaye hana faida kwa raia.
Amin.
Yule mwenye kiongozi mwenye faida kwa raia, Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwekee.
Amin.
Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tushikamane na dini yake.
Amin.
Ajalie watoto wetu awafungulie vifua vyao Qur'ani iweze kuingia Qur'ani.
Amin. Amin.
Tunamuomba ya Rabbi, wale vijana ambao hawajaoa Allah wape wake waheri, na wale wasichana ambao hawajaolewa Allah wape waume waheri.
Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Tupataneni kesho, wacha tufanye kesho hapa hapa insha Allah, na mfike mapema ili muhadhara ishike moto mapema. Kesho ni Jumapili, tuanze mapema insha Allah. Nani amekuogopa wewe? Naitisha mimi tu nasema Mkristo kwa hapa.